Mambo yote ya kuharibu future zetu yanafanyika usiku tukiwa tumelala. Ha? Eh? Hamjaelewa eh? Mnakumbuka story ya kupanda adui aliyepanda magugu? Eh? Mnaikumbuka eh? Anasema ulipanda mbegu njema, yametoka wapi? Magugu. Akajibu anasema adui ndiye aliyefanya nini? Usikimbilie pale kwenye adui alipanda, kuna kitu kiko pale chini tena. Anasema usiku watu walipolala. Ha? Usiku watu walipo Roho Mtakatifu akusaidie kudadavua. Usilale kizembe. Wengine mmelala kizembe hapa. Kizembe tu. Sasa pastor, kizembe ni nini? Usilale huku unawaza matatizo, unapanda hiyo mbegu. Na itakujia tu. Shetani anajua. Kwa vile anajua hii kanuni ile unataka kulala tu, anasogea pale karibu kwenye kitanda chako anakunong'oneza. Marejesho kesho. Unawaza hii kweli kweli kesho marejesho kesho. Akishakuona tu umehangaika kidogo anakuongezea lingine, anakuambia unakumbuka ile deni lingine huja kweli kweli. Akikuona unaangalia tena anakuja tena anakuambia unajua wewe una mikosi. Sasa, kweli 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 nayo. Hiyo ni mbegu. Sasa unasema pastor, tunabadilishaje future yetu usiku? Future yako unabadilisha usiku kabisa. Iko kwenye Biblia. Isiongei story. Nakupa evidence. Zipo kwenye Biblia. Ipo ya kutosha kabisa. Wengine wote wakihangaika, maandiko yanasema yeye anampa mpenzi wake usingizi. Yesu anasema wakati watu walipolala, adui ndipo anapanda nini? Anakuletea hizo, anapanda na unazikubali. Unakubali tu. Unaona kesho sasa hii ile biashara kesho. Wateja watakuja kweli? Sioni kama natoboa usiku. Hiyo ni mbegu na kesho hawaji. Yakobo alipolala, cha kwanza kabisa malaika wanapanda na kushuka. Maana yake ni nini? Mbaraka uko ndani ya Yakobo, lazima ulindwe.